Habari wapendwa wanafamilia yangu ya YouTube, karibuni sana katika chaneli hii ya Anna Claire Shija, ambapo kwenye chaneli hii tunazungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo, mambo mbalimbali ya kutiana moyo, tunapeana maarifa ni kwa jinsi gani tunaweza tukaishi maisha mazuri zaidi kuliko yale ambayo tunaishi sasa. Karibuni sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ni mwanasheria kwa taaluma, lakini ni mpenda maendeleo pia na ninapenda kushauri watu. Ndugu zangu, kama mnapenda video hizi ambazo nakuwa naziposti, tafadhali subscribe kwenye hii channel na pia weka notifications on ili kila ninapoposti video basi uweze kuwa wa kwanza kuziona kwa haraka. Karibuni sana. Sasa naomba niende moja kwa moja kwenye topic ya leo ambapo nimependa kuzungumzia kuhusiana na kuanza na ulichonacho. Katika kutafuta maendeleo ama katika kuzifikia ndoto zetu, tunakutana na changamoto za aina nyingi mbalimbali. Changamoto zinaweza kuwa ndogo, changamoto zinaweza kuwa za wastani, lakini wakati mwingine changamoto zinaweza kuwa kubwa sana. Na mara nyingine huwa tunajilimiti sisi wenyewe, tunasema mpaka nifikie kiwango fulani ndio nitaweza kufanya kitu fulani, mpaka iwe hivi ndio nitaweza kufanya hiki. Mimi leo nakushauri uondoe hizo limits zote, ujiweke huru na useme kwa hiki chochote nilichonacho Mungu alichonibariki, basi nakwenda kuanza na hiki kidogo, lakini nikiwa na malengo ya kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Labda nitoe mifano michache. Inawezekana unataka kuanzisha biashara na katika malengo yako ya mwaka huu 2021 ni kuanzisha biashara, lakini ukiangalia mtaji unaona either una mtaji kidogo, ila wewe matamanio yako ni kuwa na biashara kubwa. Sasa unasema kwamba hapana, hii biashara mimi siwezi kuanza wakati nina mtaji wa shilingi 200,000, ni mpaka nifikishe milioni 10. Unaweza ukajikuta hiyo biashara maisha yako yote ukashindwa kuifanya, lakini kumbe ungeamua kuanza na hiyo hiyo 200,000, hiyo hiyo kidogo ulionayo, ukajenga mtaji kidogo kidogo kwa nidhamu, ukafanya biashara yako, ukajikuta kila unapopata faida unaongezea kwenye mtaji, kila unapopata faida unaongezea kwenye mtaji, na yale matamanio yako ya kuwa na biashara kubwa ukaweza kuyafanikisha kwa jinsi hiyo. Inawezekana pia katika upande huo wa biashara ikawa hata hiyo 200,000 huna, lakini una uwezo wa kuchukua mali kauli kutoka kwa tajiri fulani, akakuamini akakupa mali, ukaenda ukauza. Anza na hicho kidogo, usisubiri mpaka nitakapokuja kuwa na mtaji mkubwa sana basi ndio hapo nitaanzisha hiyo biashara. Kwa hiyo anza na ulicho nacho. Tunachotaka ni kwamba umeanza, na katika utakavyokuwa unaendelea, utaendelea kuongeza bidii kadri utakavyokuwa unaona mafanikio madogo madogo unayoyapata kwenye biashara yako ama kwenye kazi yako, itakufanya uongeze bidii zaidi na kuona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo mimi nasema tuanze na tulicho nacho. Kwenye upande huo wa biashara, unaweza ukatumia simu yako. Unayo simu nzuri pengine ya smartphone, lakini una uwezo wa kununua bando, basi ukawa umepata mali kauli sehemu, unapiga picha, unatuma, pengine hujapata uwezo wa kufungua frame, kulipia kodi na kadhalika. Unaanza kidogo kidogo na ulicho nacho. Tunachotaka anza, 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 ili uweze kusonga mbele na uanze kuona taratibu kwamba ile ndoto yako kufikia biashara kubwa inaanza sasa kupata mwanga. Lakini nitoe mfano mwingine. Kuna vijana wenzangu, wadogo zangu ambao wamemaliza chuo kikuu au wamemaliza kozi tofauti tofauti, wapo nyumbani wanasubiri kupata kazi. Ni kweli ni jambo zuri kusubiri kupata kazi kwa sababu umesomea, inawezekana una degree, inawezekana una hata masters, haujapata kazi ya kuajiriwa. Mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, kuna wengine mpaka inafika miaka 5 mtu anatembeza CV lakini bado hajabahatika kupata kazi. Si kwa sababu labda hujafaulu vizuri sana au si kwa sababu wewe huwezi kuajirika, ni kwa sababu tu hali halisi ni kwamba fursa za kuajiriwa zilizopo ni chache kulinganisha na wahitaji wanaohitaji kuajiriwa. Kwa Kwa hiyo inawezekana wote mkawa wazuri, mliperform vizuri, mlifaulu vizuri, mna GPA nzuri, lakini mkajikuta kwamba kuna baadhi wanapata na baadhi wanakosa kwa sababu fursa ziko chache. Sasa nikuulize ndugu yangu, utaendelea tu kusema kwamba mimi hata ikipita miaka 7 naendelea tu kusubiri? Kwa nini usiangalie kwa mtazamo tofauti kwamba wakati naendelea kusubiria kile ambacho nakitamani, kwa nini nisifanye kitu ambacho kitaniwezesha maisha kwenda, yani kitaniwezesha kupata mahitaji yangu na kadhalika. Inawezekana unakaa nyumbani, wazazi wana provide kila kitu, lakini kama kijana ambaye unatarajia kuanza kujitegemea, hata kama wanakupa mahitaji yako ya kila siku, haijalishi, bado unahitaji kuanza kujifunza namna ya kujitegemea wewe mwenyewe. Anzisha kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia kipato, na ili upate msukumo mkubwa zaidi, kichwani mwako hebu jaribu kuassume kwamba hivi sasa hivi nisingekuwa na chakula, nisingekuwa na mahali pa kuishi, ningefanya nini? Ukijiuliza hilo swali, automatic utaanza kupata mawazo kwamba naweza kumbe nikafanya lolote. Kuna kazi ambazo unaweza kufanya tu kwa kutumia nguvu zako, uhitaji mtaji wowote wa kifedha, unahitaji nguvu zako kuanza. Kuna mitaji mingine kama nilivyotolea mfano, unaweza kutumia simu yako ukafanya tu mambo mbalimbali, hata hicho ulichosomea ukatoa ushauri na kadhalika, ukajikuta unaingiza kipato. Kuna watu wamesomea masuala ya biashara, basi ukashauri watu namna ya kuanzisha biashara, taratibu za kufuata za kisheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mtazamo wa kuanza. Anza kufanya kile ambacho unalazimika kufanya kwa wakati huo, ukiwa unasubiri kupata kile ambacho unaona unastahili ama ndio hadhi yako. Inawezekana mtu una degree, lakini ukipata kazi ya umessenger usikatae, anza nayo hiyo ili ikupeleke kwenye kazi ya level ya mtu mwenye degree. Ushauri wangu mimi ni huo. Lakini pia inawezekana kwenye upande wa kimasomo, unataka kufanya kozi fulani, pengine umepata mtu wa kukusaidia, ada ya mwaka umeshindwa kupata mkopo, pengine ada ya mwaka mmoja. Usiseme sasa mimi sisomi, nasubiri mpaka nipate ada ya miaka yote mitatu ndio nitaweza kuanza kozi yangu ya degree. Hapana, umepata ada ya mwaka mmoja, kaanze masomo. Along the way itakusukuma kutafuta watu wa kukusaidia au wewe mwenyewe kujisaidia kwa kiwango fulani kulipia kwa hiyo miaka iliyobaki, kwa sababu tayari utajiona uko kwenye masomo na hauko tayari kuyaachia katikati hayo masomo yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka huu 2021 ninawatia moyo sana na ninawa encourage sana. Kile kitu ambacho umekuwa ukiogopa kukifanya kwa miaka iliyopita, unasema mpaka mazingira fulani yawepo ndio niweze kuanza, naomba uende ukakianze sasa hivi kwa mazingira hayo hayo ulionayo. Halafu utaona jinsi njia itakavyoanza kuwa inajitengeneza kutokana na juhudi na bidii yako. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa hii topic ya leo ya anza ulichonacho. Ninaomba mnipe comments kama mmeelewa hichi tulichokizungumzia leo, kama kuna kitu mmejifunza, weka comments hapo below, lakini usisahau kusubscribe channel ya Anna Claire Shija kwa video nyingi zaidi za kutiana moyo, kupeana maarifa ya kufanya maendeleo na kadhalika. Na vile vile kama umependa video hii, naomba ushare na wengine ili waweze kupata ujumbe huu. Karibuni sana na tutaonana tena wakati mwingine nitakapoleta video inayohusiana na masuala kama haya tuliyozungumzia leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.